Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Tazama mchezo dakika zote 90, Simba ameibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwanza mimi nataka kufahamu dakika za mwanzoni pale mashabiki mnaonekana kama vile mlikuwa mkiwashutumu sana, mkiwanyoshea mikono wachezaji. Shida ilikuwa ni nini hasa kwa kipindi cha kwanza?
Kwanza ni kama awali nilivyozungumza ni kwamba mechi za Premier League sasa hivi zimekuwa ngumu na ligi imezidi kuimarika siku hadi siku, kwa sababu kila mshindani ambao unakutana naye, kila opponent ambao unakutana naye ni opponent ambaye anakuja kushindana, anahitaji na yeye afike pahala. Kwa hiyo NBC Premier League vilabu 16 sio timu ndogo. Kwa hiyo unapokutana na EF pamoja na kushika mkia wako mwisho kwenye msimamo wa ligi, lakini bado ni timu ambayo inatoa ushindani. Kwa hiyo sasa hivi kila timu inapokutana na Simba au Simba inapokutana na timu nyingine, sio timu ya mteremko, ni timu ambayo wanatakiwa upambane kwa jasho na damu ili uweze kupata point tatu. Umeona hata alivyocheza na Azam ilikuwa ni slight win kama ambavyo tumepata leo, ni ushindi mwembamba sana, na amepata ushindi Azam kwa goli moja baada ya Juma Nyoso kupata kadi nyekundu. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila timu imepania kufanya jambo katika NBC Premier League. Ukija kuangalia kwenye mechi ya leo tumecheza vizuri, lakini kuna namna ambapo wachezaji walikuwa wanakosa kujituma kwa ari. Mpira ulikuwa na possess vizuri, tumeanza na formation ya 4-2-3, 4-2-3-1 ambao wametumia viungo wawili wa kabati katikati pale, mtu kama nani Mzamiru Yasini pamoja na Sadio Kanouté. Ilikuwa ni pair nzuri. Katikati namba 10 kocha Mgunda amemwanzisha Moses Phiri ambaye mchezaji wa mwisho alikuwa ni Habibu Kyombo. Kushoto amemwanzisha Augustine Okrah pamoja kulia amemchezesha Pape Ousmane Sakho. Lakini jana ukiangalia timu yetu imekosa ile physical fitness ya mmoja mmoja. Timu inafunguka, lakini kuna kipindi unakuta ile physical fitness inakosekana. Kwa ile consistency ya mwendelezo bora wa mchezaji mmoja mmoja unapungua kadri ya muda unavyozidi kujongea. Hata umeona nafasi ambazo zimetengenezwa nafasi nyingi. Mwanzo tumecheza nafasi chache sana, tumeshindwa kufikia kwenye lango mpaka tunakwenda first half tulikuwa shot on target moja tu.
Pengine labda swala la consistency unaweza kusema labda kutokana na kukosekana kwa Chama inaweza kuwa labda ni shida kwenye kikosi chenu.
Sasa timu kubwa haitaki kuwa hivyo kwamba kukosekana fulani timu haiwezi kucheza, hapana. Ndio maana watu wote ambao wamesajiliwa na Simba ni wachezaji zaidi ya 28. Wote wanapaswa wawe na hiyo kariba, wote wanapaswa wawe na hiyo consistency. Isiyo ni timu ya kumtegemea mtu mmoja kwamba once hatuna Chama la basi timu inadorora. Hapana, inatakiwa akiwa Chama hayupo anayekuja mbadala wake afanye zaidi ya Chama. Hiyo ndio maana ya timu kubwa. Sasa tunapozungumzia timu kubwa ambayo imequalify kwenda makundi ya klabu bingwa Afrika, tunakwenda pakubwa, ni timu ambayo ina malengo makubwa ya kuchukua kombe barani Afrika. Lazima tuwe na wachezaji wakubwa ambao wanaweza kufanya matokeo ndani ya uwanja muda wote. Sasa ukiangalia leo timu kama vile kwa locked kwa baadhi ya movement, hata goli ambayo tumelipata ni kwa sababu tu ya uwezo binafsi, sio uwezo wa kitimu. Kwa hiyo ukiangalia overall performance tumecheza ni 50-50, sio performance kubwa wala sio mbaya sana. Imekuwa tunasema ni mid performance, ni performance ya kawaida tu, lakini kinachotupa matokeo haya ambayo ni slight win, yani ushindi mwembamba, kwanza ni ile tunasema fitness ya mchezaji mmoja mmoja. Benchi la ufundi ya Simba linachokikosa sasa hizi, hatuna kocha wa viungo, fitness coach. Hili wanatakiwa waliangalie. CEO Barbara, mwenyekiti wa bodi Sam Try Again pamoja na mwenyekiti wetu Alipoteza Mangungu pamoja na Mo Dewji. Timu kubwa kama hii ya Simba haipaswi kuwa tumecheza leo mechi ya 10 leo tunakosa fitness coach. Ni aibu, ni aibu kubwa. Viongozi wanatakiwa wajitathmini. Tunahitaji fitness coach wa haraka zaidi, kwa sababu hiyo ndio umeona majeraha kila mechi tukicheza tunapata majeraha. Mechi ya juzi ya Singida umeona amerejea Peter Banda kutoka kwa majeruhi, kafika akacheza mechi moja ambayo imetupa matokeo baada ya sababu yake imetupa matokeo, lakini hakumaliza mechi, akarejea kwenye majeraha tena. Hii maana yake nini? Tofauti yake maana yake wachezaji hawako physical fit kiufundi au kitaalamu. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye atakuwa na weledi na skills za viungo, kocha wa viungo halisia mwenye taaluma yake, mwenye CV zake, ambaye atakuja ndani ya benchi la ufundi atasaidiana na wataalamu waliopo Juma Ramadhani Mgunda, Selemani Matola pamoja na wengine, ili physical fitness ya kila mchezaji mmoja mmoja iimarike na ijengeke, na hii kadhia ambayo inatukuta ya kupata majeraha mara kwa mara tuweze kuiepuka, kwa sababu kesho kutwa tu hapa tarehe 16 draw inakwenda kuchezesha inakwenda kuchezwa ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kupangwa group stage, tunakutana na watu miamba majanti.
Wacheza kwa hali hii tumecheza hapa, hii tutakwenda kutoa matokeo ambayo hatutarajia na yatuumiza watu wengi. Kwa hiyo tunaiomba management ya Simba ijipange, ituletee physical fitness haraka, kocha wa fitness coach haraka, lakini pia kocha wa makipa anahitajika hapa, tuwe naye kocha mzuri aje. Lakini pia kwa engo nyingine waangalie tupate mkurugenzi wa ufundi. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kama tuna malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi, tuna malengo makubwa ya kuchukua FA, tuna malengo makubwa ya kufika kimataifa mbali huko nusu finali. Lazima tujijenge kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji moja moja. Ukija kuangalia hata leo performance ya Augustine Okrah alikuwa sio ile. Augustine Okrah huwa na consistency ya hali ya juu sana. Leo kitu ukimwangalia kama vile amedorota, anagusa moja, hata ile mikimbio ambayo ile dribbling speed ambayo anaifanya haikuwepo. Ile anticipation ilikuwa leo imekosekana. Amecheza kwa nafasi yake. Kama vile tunasema wachezaji kwa wacheza kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, sio kitimu. Pamoja na formation ambayo nao nzuri ya hiyo 4-2-3-1 ambao kuanza viungo wawili katikati, lakini bado haijatulipa. Haya matokeo leo tumeyapata si kwa sababu performance tumeperform bora, hapana, ni kwa sababu tu ya uzoefu ya wachezaji walionao na juhudi za mchezaji mmoja mmoja ambao wamezifanya, ndio maana matokeo haya tumeyapata. Kibinafsi sijaridhika na matokeo ingawa tumeshinda.
Bwana, shukrani sana.
Asante. Tunasema ni mid performance, ni performance ya kawaida tu, lakini kinachotupa matokeo haya ambayo ni slight win, yani ushindi mwembamba, kwanza ni ile tunasema fitness ya mchezaji mmoja mmoja. Benchi la ufundi ya Simba linachokikosa sasa hizi, hatuna kocha wa viungo, fitness coach. Hili wanatakiwa waliangalie. CEO Barbara, mwenyekiti wa bodi Sam Try Again pamoja na mwenyekiti wetu Alipoteza Mangungu pamoja na Mo Dewji. Timu kubwa kama hii ya Simba haipaswi kuwa tumecheza leo mechi ya 10 leo tunakosa fitness coach. Ni aibu, ni aibu kubwa. Viongozi wanatakiwa wajitathmini. Tunahitaji fitness coach wa haraka zaidi, kwa sababu hiyo ndio umeona majeraha kila mechi tukicheza tunapata majeraha. Mechi ya juzi ya Singida umeona amerejea Peter Banda kutoka kwa majeruhi, kafika akacheza mechi moja ambayo imetupa matokeo baada ya sababu yake imetupa matokeo, lakini hakumaliza mechi, akarejea kwenye majeraha tena. Hii maana yake nini? Tofauti yake maana yake wachezaji hawako physical fit kiufundi au kitaalamu. Kwa hiyo tunahitaji kocha ambaye atakuwa na weledi na skills za viungo, kocha wa viungo halisia mwenye taaluma yake, mwenye CV zake, ambaye atakuja ndani ya benchi la ufundi, atasaidiana na wataalamu waliopo Juma Ramadhani Mgunda, Selemani Matola pamoja na wengine, ili physical fitness ya kila mchezaji mmoja mmoja iimarike na ijengeke, na hii kadhia ambayo inatukuta ya kupata majeraha mara kwa mara tuweze kuiepuka, kwa sababu kesho kutwa tu hapa tarehe 16 draw inakwenda kuchezesha inakwenda kuchezwa ya klabu bingwa barani Afrika. Tunakwenda kupangwa group stage, tunakutana na watu miamba majanti wacheza. Kwa hali hii tumecheza hapa, hii tutakwenda kutoa matokeo ambayo hatutarajia na yatuumiza watu wengi. Kwa hiyo tunaiomba management ya Simba ijipange, ituletee physical fitness haraka, kocha wa fitness coach haraka, lakini pia kocha wa makipa anahitajika hapa, tuwe naye kocha mzuri aje. Lakini pia kwa engo nyingine waangalie tupate mkurugenzi wa ufundi. Simba ni timu kubwa barani Afrika. Kama tuna malengo makubwa ya kuchukua ubingwa wa ligi, tuna malengo makubwa ya kuchukua FA, tuna malengo makubwa ya kufika kimataifa mbali huko nusu finali. Lazima tujijenge kuanzia benchi la ufundi pamoja na wachezaji moja moja. Ukija kuangalia hata leo performance ya Augustine Okrah alikuwa sio ile. Augustine Okrah huwa na consistency ya hali ya juu sana. Leo kitu ukimwangalia kama vile amedorota, anagusa moja, hata ile mikimbio ambayo ile dribbling speed ambayo anaifanya haikuwepo. Ile anticipation ilikuwa leo imekosekana. Amecheza kwa nafasi yake. Kama vile tunasema wachezaji kwa wacheza kwa uwezo wa mtu mmoja mmoja, sio kitimu. Pamoja na formation ambayo nao nzuri ya hiyo 4-2-3-1 ambao kuanza viungo wawili katikati, lakini bado haijatulipa. Haya matokeo leo tumeyapata si kwa sababu performance tumeperform bora, hapana, ni kwa sababu tu ya uzoefu ya wachezaji walionao na juhudi za mchezaji mmoja mmoja ambao wamezifanya, ndio maana matokeo haya tumeyapata. Kibinafsi sijaridhika na matokeo ingawa tumeshinda.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.